Thank you very much, PS. Thank you, please, ketini. Asante sana. Mheshimiwa gavana wetu, waheshimiwa PSS wetu, DIG, waheshimiwa wabunge wakiongozwa na mbunge wa sehemu hii, Mheshimiwa Deputy Governor, Mheshimiwa Speaker na MCAs present, wafanyikazi wa serikali wa tabaka mbalimbali, machifu wetu na wananchi wote wenye wako hapa, mjambo. Good afternoon. We are here for a very noble exercise. Tuko hapa kufanya kazi ambayo ni ya maana sana. Na maofisa wa registration wamesema, Bwana Kitio ameongea, Bwana Masai amewafunza na nimeambiwa kwamba mmehitimu. Na nyinyi mmetoka college juzi juzi, wengi wenu. Wangapi walienda APTC juzi juzi? Yes, mnaona mko wengi sana. So mko bado sharp sharp. Nimeona hata kuna mtu hapo ulikuwa na kilo lakini amepunguza tangu aende Embakasi. And so I know that we've come here for a very important exercise. We will go and do the launching out there. And so we have agreed kwamba niseme machache tu. Ya kwanza niseme kwamba kwa nini tumekuja hapa na kwa nini hatukufanyia Nairobi. Nyinyi mnajua hapa tuko exercise ya Kenya mzima. Unajua mnaniona hapa mmenizoea. Hii ni launching ya program ya Kenya mzima. Imelaunchiwa West Pokot. Yeah. So hii imelaunchiwa hapa West Pokot kwa sababu hii siku moja ilikuwa inaitwa ile ma counties ama districts. Inaitwa nini? Ilikuwa inaitwa closed districts. So tumekuja hapa to open West Pokot. Yeah? And the northern frontier yote kutoka hapa kwenda Turkana, kwenda Marsabit, kwenda Isiolo, kwenda Baringo, kwa Elgeyo Marakwet, huko Samburu, uingilie pale Mandera, ukuje Wajir, ukuje Garissa, ujione Tana River na uende Lamu. Hawa ni watu ambao wamesahaulika na wako kwa boda ya Kenya. Hii ni boda ya Kenya na Uganda, boda ya Kenya na huko ni South Sudan na Ethiopia, boda ya Kenya na Ethiopia, boda na Kenya na Somalia, namna hiyo mpaka huko chini. Na hao watu wote wameumia kwa miaka mingi, kwa sababu hata sheria iliwekwa kwamba hao watu wasipewe ID mpaka wafanyiwe vetting. So maswali hapa ilikuwa ni mingi kuliko ya clinic. Yeah? Nauliza baba yako ni nani, alitokea wapi, wewe ni Pokoti ya Kenya ama Pokoti ya Uganda? Yeah? Maswali mingi yenye haiwezi saidia kitu. Rais juzi alisema border counties zote kutoka hapa Pokot kwenda Trans Nzoia, kwenda Bungoma, kwenda Busia, kuelekea Siaya, kwenda huko Homa Bay, kuingia Migori, kwenda Narok, kwenda Kajiado, kwenda Taita Taveta, kuingia Kwale na ipige kona tena ikuje Lamu namna hiyo mpaka hapa. Alisema hizo ni kaunti nyingi sana, it does not deserve kuumiza Wakenya kusema kaunti hizo zote yenye imezunguka Kenya pamoja na yenye iko ndani kama Samburu na Turkana na Baringo kwa mfano na hata Isiolo, wote walikuwa wamejumuishwa. Zaidi ya counties karibu 20 watu walikuwa wanaulizwa maswali mingi kabla hawajapewa ID. Rais alipoingia akatangaza uhuru wa hizo macounties, kila mtu apewe ID yake bila kuulizwa maswali mengi ambayo yalikuwa yanaulizwa. Na akasema kila Mkenya aulizwe swali sawa kwa Kenya nzima. You cannot punish somebody because he's from Konyao. Yeah? You cannot punish somebody because anatoka Todonyang. Lazima Wakenya wote waweze wakaulizwa maswali sawa na wahudumiwe sawa.
First waliita low potential area. Second wameita sasa closed districts. And third wanakataza pia upewe cheti ya kuwa Mkenya. That has stopped since the president came in. Number two, rais alitangaza akasema hii ID imekuwa expensive kwa mtu ambaye ana hustle. Ndiposa akaniambia nitangaze ya kwamba ID itapewa Wakenya wote bure. Ile shilingi 300 ulikuwa unalipa ndio upate ID mara ya kwanza, bure. Ile 1,000 ambayo ulikuwa unalipa ndio ureplace ID, sasa ni bure. So nyinyi mwende mwambie wale wako nyumbani huko, hata kama uliwacha ID yako kwa chang'aa, mama Pima, awache ipotee, chukua ingine mpya. Because ni more expensive kwenda kulete hiyo. Ngine uko na deni ya nini na umekunywa siku mingi. So ni afadhali uende uchukue hii bure, ndio wale ambao wanatumia ID kulipia deni wajue kwamba sasa hawatashika ID ya mtu, ikuwe ni bure. Wajue kwamba it's cheaper to get a replacement. So tuko tayari kuenda namna hiyo. Lakini zaidi nataka niseme, jamii hizi ya pastoralist areas, ukiona saa hizi kwa sababu ya kiangazi, watu wengi wameenda sehemu mbalimbali kutafuta nyasi na maji. Kwa hivyo wengi wao wangefika ofisi na ofisi zingine ziko mbali. Ndipo unaona tumekuja na magari 20. 14 yenye tumeleta na county government na our MPs wamejaza. Tutakuwa na magari 22 yenye itakuwa na live capture machines. 20 ndio itatembea kwa ward, kila kona ya ward. Alafu ile magari 2 itazunguka kwa mashule. Kila shule tuko na 14,000 students wenye wamehitimu kupewa ID kwa West Pokot. Sasa watatembelewa waende wapewe IDs. Na tuko na 88,000 people in total kwa West Pokot wanahitaji ID. Mwenye atafanya hiyo kazi ifanyike ni wewe chief. Chief, mmenisikia? Si wewe ni ofisa? Umefunzwa vile unafanya? So for these 10 days sisi tuko na register ya watu wangapi kwa kila ward, kila location. So utapewa. Lakini pia tunataka tutazawadi ule chief amefanya highest percentage kwa location yake. Tutamtafutia zawadi. Tumesikia? Na ukifanya vizuri tunaweza hata kukutangaza kwa Kenya mzima, tukupatie head of state commendation. Ukuje State House. So enda ujikaze. Number 2, hiyo pia itaenda kwa your promotion, kwa your performance. Taangalia your performance, umefanya kazi gani? Kweli umeshafanya ya fertilizer, lakini some of you hata hakuna fertilizer. Kuna fertilizer napeleka huko kona, so haujawahi register anybody. Wakati wanasema farmers wamekuwa registered, kumbe ni hapa Siyoi tu na kona kidogo na huko Leland. Wale wengine hakuna mtu umeregister kwa fertilizer. Sasa this is your chance. Na hakuna mtu umeregister SHA kwa sababu quarter ya ama a third ya residents yako hawana ID. Sasa hii ni usaidie wapate ID ndio waregister SHA, ndio wapate health services. This is the opportunity for you to do so. Mimi nataka niwaombe tuweke bidii kusaidia watu wetu wapate ID. Na msiingie kwa hii porojo ati ni ID peke yake ni ya kupigia kura. Hapana. ID ni ya kupata SHA. ID ni ya kulipa wazee wenye wamezeeka wapate ile malipo yao. ID ndio inakusaidia kuwe na M-Pesa yako. So hakuna vile tutakataza Wakenya wote services because hatujapewa ID. What we are doing here is to facilitate a common citizen of Kenya to get basic services by getting the right documentation yenye itamsaidia. So hao watu karibu 100,000 ambao hawana ID kwa West Pokot tunataka tuwafikie. Alafu sasa ikiisha, hao watu pia wapate nafasi ya kwenda kuregister wakuwe wapiga kura mwaka kesho. Waja katere kwa ngale kama atera kwa mwa Atera mamito ni kasi akanyo tingecha bibo Kalenjin ngo Pokot,